Katika siku za karibuni kumekuwa na upungufu wa dola za Marekani kwenye mzunguko wa nchi za Afrika ikiwemo Tanzania na kusababisha changamoto katika ustawi wa kiuchumi wa nchi hizo. Benki ya Dunia katika ripoti yake maalumu ya uchambuzi wa uchumi wa dunia inayoitwa Global Economic Prospect iliyotolewa hivi karibuni imetahadharisha kuhusu mwenendo wa ukosefu wa dola unavyoweza kupunguza kasi ya ukuaji wa uchumi. Ripoti hiyo imeonyesha kuwa ukuaji wa uchumi duniani utashuka kutoka asilimia 3.1 mwaka 2022 hadi asilimia 2.1 kwa mwaka 2023. Nchi za Afrika zinatajwa zaidi kuathirika na upungufu wa dola za Marekani hivi sasa.
Naam, na kwa kutazama tu katika zile sababu ambazo zimetajwa za kwa nini dola hiyo ya Kimarekani imeadimika katika baadhi ya nchi za Afrika. Miongoni mwa sababu hizo ni kutokana na Marekani kupandisha riba ya mikopo, lakini mataifa ya Afrika yenyewe kukabiliwa na mzigo wa kulipa mikopo hiyo, hali kadhalika Afrika kuagiza zaidi kuliko kuuza nje, lakini pia siasa za dunia, vita hivi vya kiuchumi kati ya Marekani, China na mzozo wa Urusi na Ukraine ni miongoni mwa mambo ambayo yapo ama yametajwa katika ripoti hiyo. Na kwa sasa wacha tuungane na Dr. Anton Mveyange ambaye ni mchambuzi wa masuala ya uchumi aliyoko huko Nairobi, Kenya. Karibu sana na tunashukuru kwa kuungana nawe sasa, lakini pengine ungetupa kidogo kwa muhtasari kuhusiana na yale ambayo yapo katika ripoti hiyo ya Benki ya Dunia.
Asante sana, nashukuru kwa kunikaribisha jioni hii. Kwa ufupi kama mlivyoweza kuainisha, uchumi wa dunia sasa hivi hauko katika nafasi nzuri. Kuna mambo mengi duniani ambayo yanaendelea yanaathiri sio tu nchi za zilizoendelea, na pia kuna athari ambazo zinaweza kufika kwenye nchi zetu changa, hususan katika bara la Afrika. Mtazamo kwa mwaka ujao hauonyeshi ukuaji wa kasi ya uchumi kama ambavyo tulitegemea. Tunachokiona kuna kudorora kwa uchumi na kuna athari nyingi za kiuchumi ambazo zinatokana na hiyo, kuongezeka kwa madeni, nchi zetu kuendelea kuingia kwenye madeni makubwa kwa sababu ya namna ambavyo serikali ya Marekani inajaribu kupunguza mfumuko wa bei katika nchi yake kwa kuongeza riba za mikopo, na kwa kuongeza riba inapelekea sasa inapunguza uhitaji, economic activities, vitendo vya kiuchumi katika nchi yao. Kwa hiyo inaathiri nchi zetu, kwa sababu kama tunategemea kupeleka bidhaa kwenda Marekani zinaathirika. Hiyo ni namna mojawapo. Namna ya pili tunaona, na hii tunaiona katika nchi zetu, kumekuwa na kushuka kwa thamani kwa sarufu zetu kwa kiasi kikubwa sana. So kwa hiyo tunaona kwamba yote yanayotokea huko duniani, mitikisiko ya kisiasa, tension ambazo zinatokea kati ya Marekani na Uchina, hizi zote zina athari kwenye uchumi wa nchi zetu huko Afrika.
Matukio haya ya kidunia yamekuwa sasa ni ya mfululizo, kwa maana yanaendelea kujitokeza kadiri siku zinavyosogea. Leo hii wakati ambapo tunapata hizo sababu, hatuoni kama kuna haja kwa nchi za Afrika kufikiria sasa angalau idadi ya mataifa ambayo yanatumia pesa ya pamoja kuongezeka. Kwa mfano labda jumuiya hii ya Afrika Mashariki, ukienda Kenya, ukienda Uganda, Tanzania na kwengineko, kama tunasema sasa matumizi ni shilingi, basi iwe shilingi na hili la dola sionekane tena kuwa ni changamoto.
Hiyo ni safari ndefu. Kwa kusema ule ukweli, uchumi wa dola, nchi nyingi za Kiafrika zinategemea sana, zinafanya biashara kwa kutumia dola. Madeni yetu mengi yako kwenye mfumo wa dola, lakini sisemi kwamba hakuna nafasi ya kujaribu kubadilisha hilo taratibu. Sasa hivi tunaona kwa mfano hili soko huria, kuna mfumo wa PAPS ambao unajaribu kupunguza matumizi ya dola ndani ya chumi zetu, hususan pale ambapo tunafanya biashara. Kwa nini tufanye biashara kwa dola kati ya Tanzania na Kenya, kati ya Tanzania na Uganda, wakati tuna surufu zetu ambazo zinaweza kutumika? Sio, kuna mazungumzo ambayo katika ngazi ya kikanda yamekuwa yakifanyika, katika ngazi ya kibara yamekuwa yakifanyika, na ni kwa kiasi kikubwa ni kutokana na hii kuepuka hizi athari ambazo zinatokana na kutegemea dola kama surufu kuu ya kufanya biashara. Sasa kuna haja pia kwa serikali zetu pia kwa namna nyingine kuweka mazingira madhubuti ya kuweza kukusanya hizi surufu. Kwa mfano, kuna Watanzania wengi, Wakenya wengi, Waafrika wengi ambao wako nje ambao wanaweza wakawekeza kwenye nchi zao. So kuna haja ya serikali kuangalia namna gani inaweza ikaboresha ili hao walioko nje waweze kuleta fedha za kutosha ili kusaidia kuongeza nguvu ya kuweza kufanya biashara Tanzania. Lakini nakubaliana na wewe kwamba kwa mfano katika ukanda wa Afrika Mashariki kumekuwa na mazungumzo ya kuwa na umoja wa kikanda wa kisarufi badala ya kuwa na sarufi mbalimbali. Afrika sasa hivi inakabiliwa na changamoto ya kuwa na sarufi karibia 42, 42, 43. Sasa lazima ifike mahala, of course hili ni swala la kisiasa kwa nchi kuachia sarufi yake, lakini lazima ifike mahala sasa tuanze kufikiria ni namna gani tunaweza kuwa kama Ulaya, kwamba wana sarufi moja ambayo inatumika kwa ajili ya kufanya biashara, kwa ajili ya kufanya mambo mbalimbali ya kiuchumi. Uzito huu wa kutegemea dola unatufanya tunakuwa watumwa kwa kiasi kikubwa. Nadhani kuna haja sasa ya kuwa na dhamira madhubuti ya kuanza kujipanga na kuona ni namna gani nchi zetu zinaweza kuliwakilisha hili na kuweza kulifanya katika namna ambavyo inastahili ili kuepuka kuwa wategemezi wa dola na kufanya chumi zetu zinakuwa dhaifu kwa sababu ya mabadiliko ya dola yanayotokea huko duniani.
Lakini kingine wanataja kwamba kama kutakuwa kuna uwiano ama pengine upungufu wa zile bidhaa ambazo zinaagizwa kutoka nje na watu wakazipa kipaumbele, bidhaa nyingine nyingi zikatengenezwa hapa hapa nyumbani na watu wakatumia vya hapa nyumbani. Hatujifunzi hili kwa mataifa ya Afrika. Unadhani nini kinakwamisha, labda kutokana na kutopatikana kwa hayo malighafi ambayo yanahitajika?
Kwa kweli umesema vizuri, malighafi tunategemea sana malighafi kutoka nje. Hilo ni la kwanza, na ndio maana sababu kuu mbili ambazo umezitaja pale, kwanza kuna kulipa madeni, na changamoto ya nchi nyingi za Kiafrika ni kuu ni mbili. Kwanza tunahitaji bidhaa tunazoagiza kutoka nje, malighafi ikiwa ni sehemu kubwa kwa sababu ya kuendesha uchumi zetu, na tunahitaji tuwe na fedha za kigeni ili tuweze kulipa kwa malighafi ambazo zinaingia, la kwanza. La pili, chumi zetu zimegubikwa na madeni. Unaona, kwa hiyo unaona jikuta kwamba changamoto ya serikali zetu najikuta hizi fedha za kigeni wanazokuwa nazo wanajikuta wanagawanyika. Je, ni kiasi gani kitumike kununua bidhaa kutoka nje na kiasi gani kitumike kulipa madeni? Lakini kulipa, nadhani kuna hoja unaileta ambayo ni nzuri sana. Kwa kiasi, kwa sehemu kubwa, ina maana nimezungumza soko huria. Soko huria, nadharia kubwa ya soko huria ni kujaribu kuongeza uzalishaji wa nchi za Kiafrika. Utegemezi wa malighafi kutoka nje unatufanya tunakuwa watumwa kama nchi. Ni kwa kiasi gani nchi zetu zitaanza kuboresha na kujenga miundombinu ya kuongeza uzalishaji wa ndani? Nadhani hilo ni muhimu. Lakini la pili ni kwa kiasi gani nchi zetu zitaweza kutegemeana ndani ya Afrika. Sasa hivi kufanya biashara kati ya Kenya na Ethiopia ni gharama zaidi kuliko kufanya biashara kati ya Kenya na China na Uchina. Sasa ni tunawezaje kupunguza gharama za kufanya biashara wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu hizi malighafi nyingi zinaweza zikatoka ndani ya Afrika ambako zikaweza kupunguza utegemezi wa kuhitaji kuwa na dola. So kuna haja ya mazungumzo haya yanaendelea. Soko huria ni kitu ambacho kinazungumzwa kwa kiasi kikubwa sana katika nchi zetu za Kiafrika, na nadhani kwamba nchi za Kiafrika zinabidi sasa zifanye hatua za haraka za makusudi kabisa kuweza kuchukua nafasi ya kutumia hili soko huria kuboresha na kuepuka baadhi ya mambo ambayo yanaifanya nchi kuwa na changamoto hizi zote.
Sawa, Dokta, sisi tukushukuru sana.
Asante sana, nashukuru.
Haya, ni Dr. Anton Mveyange huyo mchambuzi wa masuala ya uchumi kutokea kule Nairobi, Kenya.
Azam TV, burudani kwa wote.